Vile umeuliza kulingana na hilo swali, nimejibu kutoka hapo, kuna wenye walikuja baada ya hao.
Ndio. So, asante sana. Wewe umekuja baada yao ama hapana?
Mimi nimekuja baada yao.
Umeona eh? Kwa hiyo wanaozungumziwa ni sisi.
Kizazi,
Ushaona eh? Sasa swali, waliokuja baada yao wapi waliambiwa washike Jumamosi?
Okay, ulisema ya kwamba tuko na sheria ambazo Mungu alitoa.
Swali na kuuliza, wapi amekwambia ishike Sabato?
Kwa Biblia ama kwa Quran?
Kwa Biblia, kwa Qurani, kwa gazeti, kwa historia, popote pale, bora imeandikwa.
Isaiah.
Wapi Yesu amekwambia ishike Sabato? Na usikilize swali langu kabla ya kutoa jibu.
Isaiah. Isaiah.
Shelana vizuri.
Isaiah.
Alipoisoma sayansi yake akarudi kuchukua baadhi ya aya akazisoma kwa Qurani, alizielewa vizuri na akaishangaa Qurani. Huyu Muhammad ambaye kwamba ameiteremsha Qurani miaka 1400, anaweza kuwaje amejua mambo haya na yeye hakuwako mwanasayansi?
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Kitambo kijana wetu afike, maana bado yuko katika shule anasoma, na masomo pia ni muhimu. Tutaendelea endelea hivyo polepole. Na kuna swali ambalo limeulizwa kama je, Waislamu naamini hiyo Biblia? Hiyo ndio swali. Sasa rafiki yangu, hebu chukua hiyo mic kidogo. Swali uliouliza ni nzuri, maanake unaona pale kwa meza kuna Qur'ani na kuna Biblia. Qur'ani ndio kitabu ambacho kwamba sisi tunaamini, tunaifuata na ni mwongozo wetu. Biblia tunaisoma namna ilivyoandikwa. Kwa sababu mimi naamini wewe ndio unaamini Biblia kwa sababu unaenda naye msikitini. Si ni kweli? Lakini Qur'ani unaisoma namna ilivyofanyaje? Ilivyoandikwa. Si ni kweli? Sisi katika vitabu ambavyo kwamba tunaamini, nataka nikuweke tu wazi, Waislamu tunaamini vitabu vinne. Vitabu ngapi rafiki yangu? Nne. Kwanza tunaamini Taurati alipewa Musa. Tunaamini Injili amepewa Yesu. Tunaamini Zaburi alipewa Daudi. Tunaamini Qur'ani alipewa Muhammad. Hiyo ni vitabu ambavyo kwamba tunaamini. Ushanielewa vizuri? Lakini Biblia ndio labda ungenisaidia, imepewa nani? Biblia imepewa mtume gani?
Okay, it's a collection of yani ni collection ya watu ambao wameandika, haijaandikwa na mtu mmoja kuanzia Musa.
Ndio imekuwa collected. Unajua hata ikiwa collected lazima tujue source hiyo collection imetoka wapi na ilipewa nani. Si ushaelewana vizuri?
Okay, inapatikana Biblia yenyewe inajieleza kitabu cha Revelation chapter 1 verse 1 to
Inajieleza aje? Ufunuo 1:1. Kitabu Ufunuo, hiyo Ufunuo 1:1 sema ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu. Hebu mpatie. Sinasema hivyo?
Ndio.
Ufunuo wa nani?
Kwa Yesu Kristo na Mungu.
Alipewa na nani? Kwa hiyo pale Yesu amepewa ufunuo, si ni kweli? Kwa inazungumzia ni ufunuo ambaye ni revelation. Na Yesu as a prophet anapewa ufunuo kwa sababu si Yesu peke yake amepewa ufunuo. Manabii ndio uitwe nabii lazima upewe ufunuo. Wengi, Isaia amepewa ufunuo, Zakaria amepewa ufunuo, John the Baptist amepewa ufunuo, nani wengi, Musa amepewa ufunuo, Ibrahim amepewa ufunuo, Nuhu amepewa ufunuo. So sizungumzie ufunuo, nazungumzia kitabu, kwa sababu kuna tofauti ya ufunuo na kuna tofauti ya kitabu. Sawa? Kitabu kama Biblia imepewa nani? Kwa sababu ile ni ufunuo wa Yesu, sio wa Isaia, sio wa Zakaria, sio wa nani, sio wa nani. Inayozungumziwa pale ni ile ufunuo wa Yohana peke yake. Sawa? So mimi sizungumzii one single book, In the Bible, kwa sababu in that Bible there are 66 books. 66 books. Sasa wamezungumzia moja katika Revelation. 65 ziko zimepewa nani? Haya, hii Ufunuo yenyewe au yani it's not logic kusema imepewa Yesu, kwa sababu ukiingia katika historia hiyo Ufunuo imeandikwa na mtu anaitwa John, sio John the Baptist, ni Yohana. Na Yohana huyu inakisiwa kama labda alikuwa mwanafunzi wa Yesu, wengine wanasema hapana. Na imeandikwa 98 years AD, 98 AD, miaka 98 AD baada ya Yesu kupaa. Yesu amepaa, imepita miaka 98, ndio kitabu ya Ufunuo wa Yohana imeandikwa katika visiwa vya Patmo. Visiwa vya Patmo ndio kitabu ya Ufunuo imeandikwa na Yohana. Kwa hiyo bado huwezi ukasema una identify kwa Yesu, kwa sababu mwandishi na aliyechukua ufunuo huyo ni mwingine anaitwa Yohana. Sasa tuache yote mbali, tunakuja kwa Biblia. Biblia imepewa nani? Sasa tunarudi kwako. Kwa hiyo unasema kwamba watu mbalimbali wamepewa hiyo Biblia, lakini hakuna aya specific, na kuna mahali inakubali, kuna mahali inakataa. Si ni kweli?
Ndio.
Ndio unamaanisha. Lakini aliyepewa Biblia hujui.
Mwenye?
Alipewa Biblia.
Unajua Biblia hii ni kitabu, lakini maneno
Hebu nikuulize, unajua nachokuuliza niko na point. Wewe unajua hiyo kitabu, hiyo Biblia iko na vitabu ngapi? Nimetaja sahihi
ulisema ni 66.
66. Unajua kuna baadhi ya vitabu ndani ya Biblia hata waandishi hawajulikani.
Ndio.
Una habari hiyo?
Ndio.
Kuna kitabu inakosa mwandishi?
Lakini vitabu vyote huko juu si imeandikwa mwandishi wake.
Sio yote, sio yote rafiki yangu.
Kama
Mfano kitabu kama Waebrania haijulikani nani mwandishi. Ingia katika vitabu, tafuta, soma, tafuta mwandishi wa kitabu cha Waebrania, haijulikani na nani, unaandikiwa unknown. Shelewana vizuri. Wafalme wa Kwanza na wa Pili, tafuta mwandishi wa kitabu Mfalme wa Kwanza na wa Pili ni nani, unaambiwa author unknown. Kwa hiyo there are so many books ndani ya Biblia mwandishi hajulikani, na imewekwa pale, alafu naambiwa ni kitabu ya Mungu. Kitabu ya Mungu na mwandishi hajulikani. Yaani unasoma kitabu hujui imeandikwa na nani, imetoka kwa nani, nani alipeana, kwa madhumuni gani, hata hujui. Alafu ukija hapa hawa anakuambia okoka, soma Biblia unapata paradiso. Wewe unasoma kitabu hujui imeandikwa na nani? Inaingia akili? Haingii akili rafiki yangu. Ndio sababu nikakwambia hivi, sisi vitabu tunavyoamini ni nne, zinajulikana imepewa nani na imeteremshwa juu ya nani. Kitabu cha kwanza nilitaja ni Taurati alipewa Musa. Tunaamini hatuamini? Tunaamini Taurati. Kitabu cha pili ambayo Muislamu anaamini ni Zaburi, na tunajua alipewa Nabii Daudi. Kitabu cha tatu ni Injili alipewa Nabii Isa. Rafiki yangu usiende, keti pale. Usiende. Keti pale, nataka kupea mic sahi. Keti. Haya, huyu ashaondoka sasa. Kitabu cha nne ni Qur'ani aliyopewa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shika mic rafiki yangu. Siangalie kando. Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo ni vitabu vinne ambavyo vinajulikana kwamba Mungu amempa mtu fulani na mtu fulani na mtu fulani. Inajulikana. Hizi zingine hazijulikani. Kwa hiyo hatuwezi sisi Waislamu tukaziamini kwa sababu hujui hata labda ni Ibilisi aliandika akaweka hapo hivyo ndani. Utaniandikiaje kitabu kinaitwa Ibrania uweke kwa Biblia, mwandishi hajulikani ni nani, ilipewa nani, imetoka wapi, ijulikani. You cannot explain it ukiulizwa. Uweke First Kings, Second Kings, who is the author? Nani amepewa, ameteremshiwa nani? Unknown. Vitu kama hivyo sisi katika Uislamu hakuna. Ati leo uletewa hadithi mfano. Umeletewa hadithi, umesemewa na Sheikh kwamba hadithi fulani fulani inasema hivi. Haya, ukuulizwa hii nani amepewa, imepokewa na nani? Je, musnad yake iko vipi? Ni sahih, ni dhaifu? Iko vipi? Ati hii hadithi ijulikani ni ya nani, ijulikani imetoka wapi, ijulikani nani amesema. Utaichukua?
Wacha kitabu cha Mungu, hadithi yenyewe hatuchukui, lakini hawa wanachukua kitabu kizima. Inna lillahi, kwa sababu nawaambieni fungukeni macho. Uislamu ndio dini ya haki, ndio dini ya kweli. Mambo yetu hatuendi kona kona, mambo yetu tunaweka straight. Kila kitu yetu ni straight. Kitu kisichojulikana tuna haja nacho, ile ambayo kwamba tuko na haja nacho ni kitu kinachojulikana. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo kwa swali uliouliza, kama sisi tunaamini Biblia, hatuamini Biblia kwa sababu Biblia ni kitabu ambacho hakijulikani kimepewa nani. Tunaisoma tu namna ilivyoandikwa. Hiyo ndio stand yetu. Ama ukitaka kujua vitabu tunavyoamini ni Qur'ani, Taurati, Zaburi na Injili. Ushanielewa?
Ndio mwalimu, nimekuelewa. Sasa swali la mwisho labda,
Ndio.
umesema ya kwamba uiamini ila unasoma,
Ndio. Naisoma namna ilivyo.
ni sawa.
Ndio.
Sasa mimi vile niko hapa pia nasomanga Qur'an
Ndio. Unaisoma Qur'ani lakini hauiamini,
sana, lakini si kuna baadhi ya mambo, maana mimi si Muislamu, kuna mambo nikisoma inaendana na Biblia, sina hiyo nakubali.
ambayo unaamini. Unaona iko sawa. Very very good.
Haya, sasa ndio sasa nauliza
Very good. Nakupa very big tip. Ndio.
sasa, kama wewe Muislamu,
Ndio.
mimi ni Mkristo,
Ndio.
wakati unasoma Quran nisome fungu moja,
Ndio.
kuna uwezekano nikaweze hilo fungu kulielewa zaidi kukuliko?
Ukisoma Qur'an na wewe ni Mkristo, alafu uelewe Qur'ani kuliko, inawezekana.
Mimi kuna njia nitaelewa kukuliko?
Hebu ishike mic hivi.
Inawezekana, inawezekana.
Inaweze? Asante. Nakupa mfano ulio hai. Nani anajua Maurice Bucaille? Ama shasikia story ya Maurice Bucaille? Unajua sio? Shehe wangu anajua. Na sisi hapa tunajua. Maurice Bucaille ni mwanasayansi. Ni mzungu ambaye amesoma science, akasoma kitu kinaitwa yani mambo ya sayansi. Sijui kama tunaelewana. Baada ya kuisoma sayansi, yeye alikuwa ni Mkristo, si Muislamu. Ana elimu ambaye ni ya hali ya juu pande ya science. Sasa kuna baadhi ya aya ambaye ameziona na akazielewa kisayansi namna kuniliko mimi na wewe. In fact hata nikitaka knowledge naenda kusoma namna vile ameexplain, kwa sababu ni msomi mkubwa, alikuwa anategemewa katika nchi za Uingereza. Kuisoma sayansi yake akarudi kuchukua baadhi ya aya akazisoma kwa Qur'ani, alizielewa vizuri na akaishangaa Qur'ani. Huyu Muhammad ambaye kwamba ameiteremsha Qur'ani miaka 1400, anaweza kuwaje amejua mambo haya na yeye hakuwako mwanasayansi? Shilaona vizuri. Unajua nini kilifanyika? Maurice Bucaille alisema ashhadu an la ilaha, ashhadu an la ilaha. Huyu alisilimu sio kwamba amefikishiwa dawa na Muislamu. Alisilimu kwa elimu ambayo Mungu alimpa ya kiduniani kwa field nyingine, lakini alipokuja katika Qur'an akisoma namna vile Mungu amesema katika Qur'an na hiyo elimu ambayo kwamba anajua, akawa anaielewa vizuri kuliko sisi. Baadaye akaja akatafsiri baadhi ya aya za Qur'ani kwa njia ambayo Waislamu wengi walikuja kumuelewa vizuri zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaisoma Qur'an namna ulivyo na ukaielewa vizuri kutuliko, lakini sio kama hauna elimu. Lazima uwe na elimu ya hali ya juu. Keyword, lazima uwe knowledgeable. Sio wewe unaenda unakaa chini na kula omena na ugali alafu usome Qur'an uelewe kuniliko. Hapo naye hawezi.
Sasa
Waislamu takbir. Waislamu takbir. Kwa hiyo atakayeelewa Qur'an, ndio Mwenyezi Mungu akasema kwanza, hii Qur'an imeteremka kwa lugha ya Kiarabu, sawa? Hebu nisomee 12:2 Qur'an. Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyan la'allakum ta'qilun, ama la'allakum ta'qilun, ili nyinyi mpate kuwa na akili, katika suratul Yusuf. Maana wenye akili ndio wataelewa Qur'ani. Kama akili hauna, usomi hauna, Qur'ani kuelewa ni ngumu. Inabidi kama hujasoma vizuri, sasa wewe ndio ufasirie Qur'ani. Hauwezi ukasoma Qur'ani ukaielewa kama huna akili. Qur'ani utaielewa ukiwa na akili mzuri.
mwalimu, ningependa kuuliza swali.
Ndio.
Ehe.
Ulisoma huko mwisho, nilikuambia mimi huwa napenda. Unajua vile niko hapa ni vizuri vile ukienda kwa another people unajua culture yao, chenye wanapenda, chenye hawapendi, kama zinaendana na yenu.
Ndio. Ndio. Exactly. Ndio. Ndio.
Sasa vile ninavyosoma hii kitabu, kuna kitabu ambao ulisema ya kwamba wakasema nasi tukakuteremshia hii nini. Kuna kitu hapa moja huwa kinanikanganya, labda unieleze.
Inakanya. Ndio.
Hiyo ni Qurani 2:99.
Hebu ongea na sauti kidogo, toa sauti nikusipati vizuri. Qur'ani ngapi?
Qurani 2:97, ambao kwa hii app ya simu inasema sema aliyekuwa ni adui wa Jibril,
297 inasema? Ndio. Sema aliyekuwa ni adui wa Jibril.
basi huyo ndio aliyeiteremsha Qurani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, inayothibitisha yaliyokuwa kabla yake, na ni uongofu na ni bishara njema kwa waumini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa swali langu najiuliza kama mimi juu sijui zaidi.
Ndio.
Sasa najiuliza hivi, huyu adui wa Jibril mwenye aliteremsha ni nani?
Ni lugha kidogo au kuelewa. Alafu makosa ya pili, tuko na Qur'ani pale, wewe unasoma kwa simu.
Sasa hiyo haujampatia hiyo.
Subiri kwanza. Subiri kwanza.
Nasoma yenye.
Wewe tuko na Qur'ani, si Waislamu, si ndio kwa meza? Yeye anasoma ya nini? Ya application. Sasa wewe lugha haujajua. Ile katika application imeandikwa tu direct, kwa sababu katika Qur'ani kuna njia mbili ya kufasiri. Kuna tarjuma ya Qur'ani na kuna tafsiri ya Qur'ani. Nataka unielewe. Kuna kitu kinaitwa tarjuma, kuna kitu kinaitwa tafsiri. Tarjuma ni nini? Tarjuma ni kuchukua word by word of the Quran. You take word by word una change to another language. So ukichukua hivyo kwa mtu ambaye kwamba hana knowledge ya Quran itamchanganya. Sawa? Tafsiri ni nini? Tafsiri ni ile maneno unaichukua na pia unaisimplify na kuelezea mtu ambaye kwamba hajui lugha. Hiyo ni yako. Ushaona? Sasa wewe ambaye kwamba umesoma kwa simu ni tarjuma, itakuchanganya. Wewe unahitaji tafsiri. Tafsiri ni gani? Nisomee 2:97 hapo kwa Qur'ani. Sababu ni tafsiri ambayo kwamba kwa mtu kama wewe usiyojua Qur'ani ipate kukueleza maana yake vizuri. 2:97 Qur'ani. Twende.
2:97.
Qur'ani.
Hii hapa.
Qur'ani 2:97.
Inasema vizuri mwalimu mwenzangu, sema anayemfanyia ushindi Jibrili,
Twende taratibu. Sema anayemfanyia ushinde Jibril. Ukisikia neno ushinde ni lugha ya Kiswahili ambaye tafsiri yake anayemfanyia uadui Jibril. Twende.
anayemfanyia ushindi Jibrili, kwa kuwa yeye ndiye aliyemletea utume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Subiri, anayemfanyia uadui Jibril kwa sababu Jibril ndo ameleta utume, unabii kwa Muhammad. Twende.
Naye ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asiwapelekee Mayahudi.
Ndio. Asiwapelekee Mayahudi.
Ni bure anayemfanyia kosa Jibrili,
Ni ona mwalimu, soma maneno mawili mawili, usisome mengi utaeleweka. Maneno mbili tatu mbili tatu mbili tatu.
ni bure, hana kosa Jibrili.
Ni bure, ndio. Ehe. Hivyo hana kosa Jibril. Soma maneno mawili matatu, mawili matatu, utaeleweka.
Sawa sawa sawa, ndiyo, hana kosa Jibrili.
Ndio. Ndio.
Hakika yeye ameteremshiwa Qur'ani
Hakika yeye ameteremshiwa Qur'ani, ameiteremsha Qur'ani moyoni mwake
moyoni mwake kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Mpe huyo. Hiyo ni tafsiri. Na hiyo aya iko na kitu katika Qur'ani, ukisoma ili uelewe Qur'ani unahitaji vitu kama tatu ama nne. Jambo la kwanza unafaa uelewe kitu inaitwa lugha. Lugha lazima uijue vizuri. Kuna kitu kinaitwa nahwi lazima ujue vizuri. Swarfi lazima ujue vizuri. Sababu nuzuli ya aya lazima ujue. Tarehe lazima ujue. Sasa ili ujue pale nini kinachozungumziwa lazima ujue kitu kinaitwa sababu nuzuli. Kwa nini hiyo aya imeteremka? Ushasikia? Unanielewa vizuri? Hebu weka mic.
Ndio nakusikia.
Unanisikia vizuri? Hiyo aya, kuna Mayahudi ambao walikuja kwa mtume wakamwambia, wewe katika malaika Ni nani ambaye anakuteremshia wahai? Nani anakuletea revelation? Ushasikia vizuri? Muhammad akasema ni Jibril. Mayahudi ni maadui wa Jibril, wakasema kama Jibril ndo anakuletea revelation, huyo ni adui wetu. Ndio Mwenyezi Mungu akasema anayemfanyia Jibril adui ni bure. Huyo Jibril ndo ameteremsha Qur'ani moyoni mwa Muhammad, lakini amteremshaji wa Qur'ani ni Jibril. Kwa hiyo ni aya, ukitaka kusoma vizuri lazima usome tafsiri, usisome tarjuma. Ukisoma tarjuma utapotea. 7 hapo hapo chini, hiyo mchuzi. Mchuzi ni hapo chini kabisa, 297. Tanbihi yake. Twende.
Nasema ya kwamba na Mayahudi na katika hali za wale mkakataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Mayahudi Subiri, Mayahudi katika hali ya kumkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Twende.
waliwauliza malaika gani anayemletea uhai?
Waliuliza anayekuletea wahai, twende.
Mtume akasema Jibrili.
Mtume akasema Jibril ndiye analetea wahai, twende.
Wakasema lau hawa ni maadui wetu,
Wakasema unaona kwamba Jibril huyo ni adui wetu, lau, twende.
lau hawa ni maadui wetu, hatutamkataa.
Ndio. Ndio.
Lau kuwa malaika wenyewe ndio waliomletea uhai ulio.
Aya, mpatie huyo rafiki yangu leo ingekuwa vizuri, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo nafikiri ushapata hiyo scenario. Ushanielewa?
Kabisa.
Aje
Sikulingana vile imeandikwa hapo.
inasema alieletea mtume wahai ni nani?
Jibril.
Jibril. Na Mayahudi walipoulizwa mtume kwamba anayekuletea wahai ni nani, aliposema ni Jibril, Mayahudi walisemaje?
Adui.
Ni adui wao. Ushanielewa? Ndio Mwenyezi Mungu akateremsha hiyo aya, ndio inaitwa sababu nuzul. Ateremsha aya, ukimfanyia Muhammad adui ni bure, ukimfanyia Jibril adui ni bure, kwani huyo huyo ambaye kwamba ni adui wenu nyinyi Mayahudi, huyo ambaye mnamwita adui wenu, huyo ndo anamteremshia Muhammad nini? Qur'ani. Kwa hiyo pale adui inakusudiwa adui wa Mayahudi, si adui wa mtume. Adui wa nani? Kwa sababu wenyewe walimuita adui wao. Ushanipata vizuri? Asante. Swali lingine
Okay, swali lingine mwalimu,
la mwisho, alafu silimu.
ambalo huwa najiuliza pia naposoma, mimi ni Msabato.
Ndio wewe ni Msabato. Ulipouliza 297 bila wewe kuniambia ni Msabato, nilijua pale pale wewe ni Msabato. Sijui ushanielewa.
Sasa kuna haya
Wewe tu uliposema 297 nikajua wewe Msabato.
sasa kuna jambo hapa ambalo ninasoma katika Qur'an
Ndio. Sema na nguvu watu wakusikie. Kuna jambo ambalo unasoma katika Qur'ani gani?
265.
265, sawa?
Kitu kilifanya nikaanza kuisoma tu ni ile kuna mahali naongea yenyewe vile Biblia inaongea, lakini najiuliza nyinyi basi ikisema hivyo mbona hiyo haimuifuatilii sana?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu pia imenenwa katika Qur'an.
Okay, inasemaje 265? Hayo ni Msabato. Sasa acha leo nifundishe kitu. Islam takbir.
Umesema mbili?
265. Kwa akili mmekwisha kuisikia ya habari ya wale waliwasi miongoni mwenu katika habari ya kuheshimu Jumamosi.
Ndio
Tukaambia kuweni manyani wadhalilifu. Mpe, nimekusomea.
hiyo.
Ndio hiyo, sio hiyo?
Hata umesoma
Kabisa. Mi Qur'ani yote iko pande hii, Biblia upande hii, hapa hivi ni historia, huku ni mambo yangu ya nyumbani.
sawa,
Shilana vizuri. Sasa wewe ukisema tu nisomee aya fulani, shajua ule Msabato, hata sina haraka. Kwa hiyo pale imezungumzia habari ya kuheshimu siku ya Jumamosi, si ni kweli? Si ni kweli?
ndio
Wewe umesema ni dini gani?
mimi ni Msabato.
Wewe ni Msabato.
Na Mungu anazungumzia wale ambao kwamba waliasi katika kuheshimu siku ya Jumamosi. Mungu akasema wakuwe nini?
Manyani.
Ni katika watu gani hao waliambiwa kuwa manyani?
Sasa kwa hicho kipindi fikiria kuna watu ambao waliasi.
Ndio. Kwa hiyo hii habari inazungumzia zamani ama sasa?
Ni zamani.
Ni ya zamani, sio sasa.
Aha. Ndio.
Kwa hiyo kuna wale walipewa sheria kusika Jumamosi, walipoharibu Mungu akaambiwa kuwe nini?
Manyani.
Kuna kizazi ilibaki.
After that,
After that ngoja.
ngoja. Hebu soma kwenda chini.
Enda mpaka unakotaka mpaka umalize Qurani mzima. Islam takbir. Yaani amekuja na andiko moja ashaanza kuama.
Okay, hapo chini 66 inasema kwa hiyo tukawafanya hao kuwa onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao na waliokuja baada yao.
Kwa hiyo waliokuja baada
Sasa vile umeuliza kulingana na hilo swali, umejibu kutoka hapo, kuna wenye walikuja baada ya hao.
ndio. So, asante sana. Wewe umekuja baada yao ama hapana?
Mimi nimekuja baada yao.
Umeona eh? Kwa hiyo wanaozungumzia ni sisi.
Kizazi,
Ushaona eh? Sasa swali, waliokuja baada yao wapi waliambiwa washike Jumamosi?
Okay, ulisema ya kwamba tuko na sheria ambazo Mungu alitoa.
Ndio. Wewe unamfuata Yesu ama hapana?
Mimi vile si ni mtume?
Ni mtume unamfuata?
Akiongea jambo basi si lazima nisikie chenye anasema.
Very good. Akiongea maneno lazima ufanyaje? Lazima ufanyaje?
Umfuate.
Swali na kuuliza, wapi amekwambia ishike Sabato?
Kwa Biblia ama kwa Quran?
Kwa Biblia, kwa Qurani, kwa gazeti, kwa historia, popote pale, bora imeandikwa. Wapi Yesu amekwambia ishike Sabato? Na usikilize swali langu kabla ya kutoa jibu.
Isaya 20 fungu la 20.
Ngoja kidogo. Ngoja. Isaia na Yesu nani alitangulia?
Isaya nabii alitangulia.
Sijakuuliza Isaia, nimekuuliza Yesu. Nimemuuliza Yesu ama hapana?
Si ulisema kati ya yeye na Yesu nani alitangulia?
Nani ametangulia?
Ndio hiyo nikakujibu.
Mimi sikukuuliza Isaia, mimi nimekuuliza Yesu. Si wewe ni Mkristo?
Ndio.
Mkristo mfuasi wa nani?
Wa Mungu, eh?
Mkristo mfuasi wa nani?
Yesu.
Wa Yesu. Bi maana wewe unafuata maandiko yote ya Yesu. Na nikakuuliza ukasema Yesu akisema nitafuata. Alisema hakusema? Sasa nikakuuliza swali rahisi, wapi Yesu amekuamrisha ishike Sabato? Badala ya kutolea kwa Yesu unakimbia kwa Isaia. Sijakuuliza Isaia, na kuuliza Yesu. Wapi Yesu amekuamrisha wewe ishike Sabato?
Okay, baada ya Yesu baada ya yeye kuja kusema Mungu alikuweko. Kwanza tunafuata mambo ya Mungu pia na manabii wake.
Hebu nisikilize.
Kwa hivyo Mungu,
Subiri, ngoja, wacha ujanja. Wewe umekiri kwamba wewe mfuasi wa Yesu, kweli si kweli? Nikakuuliza akisema kitu utafuata, amesema ndio ama hakusema? Nikamuuliza wapi Yesu amefundisha ishike Sabato. Sasa wewe unachofaa unioneshe mahali Yesu amefundisha shika Sabato, sababu wewe ni Mkristo. Mkristo maana yake mfuasi wa Kristo. Wewe si Muisaia, wewe ufuati Isaia, wewe unafuata Kristo, bi maana unafuata Yesu. Ndio maana umechukua jina ya Yesu ukaifanya dini. Sasa ili uwe mkweli, usiwe mtu ambaye kwamba si mkweli, tuoneshe ni wapi Yesu alishika Sabato ili na sisi Waislamu tufuate Sabato, kwa sababu Yesu mtume wetu tunamwita Nabii Isa alayhi salam, si ni kweli? Na Nabii Isa akisema kitu ni kweli, maana mtume wa Mungu. Sasa kama alikuamrisha wewe ishike Sabato, nataka kujua leo wapi Yesu amekufundisha ishike Sabato?
okay, mwalimu, unajua kuna swali ambalo likiulizwa kuna lile la moja kwa moja na kuna lile lazima kuna explanation. Sasa ile ambayo umeniuliza ukitaka moja kwa moja siwezi jibu, lakini kuna explanation vile.
Waislamu takbir.
Yeah.
Nitakujibia moja kwa moja. Mwalimu chukua. Wewe una hakuna mahali Yesu alishika Sabato. Mtu wa kwanza kuivunja Sabato ni Yesu. Yesu alifanya kazi siku ya Sabato, wanafunzi wake walifanya kazi siku ya Sabato. Na akasema mimi ni Bwana wa Sabato, bi maana amekuja kuivunja Sabato. Na ili kuhakikishia kwamba alivunja Sabato, 19:16 Mathayo, 18:18 Luka na maandiko mengi. Asoma tu 19:16.
18:18 Luka inasema kwamba
19:16. Kwa sababu Yesu Luka, Yesu alikuja kuulizwa na mtu, huyo mtu anataka kwenda paradise.
kitabu cha Luka
Sijui Waislamu kama tuko pamoja.
Anasema nifanye nini ili niende katika paradiso? Yesu akamwambia zishike amri, bi maana amri za Mungu. Yule mtu akauliza amri gani?
Luka
16:19
19
Ni Luka ama Mathayo? Haiwezi kuwa Luka. Mathayo 19:16. Na kama si hivyo Luka 18, enda Luka 18:18.
18:18 inasema, tena mtu mkubwa mmoja akamuuliza,
Ndiyo. Huyu mtu mmoja anamuuliza nini?
Mwalimu mwema,
Anamwita Yesu mwalimu mwema, twende.
nifanye nini ili nipate kurithi ufalme wa milele?
Twende.
Yesu akamwambia, mbona waniita mwema?
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiyo Mungu.
Naye twende.
Wazijua amri?
Akamwambia wazijua amri, mpe huyo. Unazijua amri?
Ndio.
Hebu zitaje.
Zote 10.
Yote ile unaweza.
Ama kuna usiibe, usiue, usizini, ikumbuke siku ya Sabato.
Na gani? Gani ingine? Gani? Ikumbuke siku ya ni amri katika amri aliyopewa nani?
Sabato. Eh?
Amri katika amri aliyopewa nani?
Musa.
Musa. Sasa Yesu anaulizwa, maana baina ya Musa na Yesu imepita miaka mingi. Yesu sasa anaulizwa wakati wake. Akasema zishike amri. Twende.
Wazijua amri?
Akaambia wazijua amri, usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo,
Usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, uheshimu baba yako na mama yako.
heshimu baba yako na mama yako.
Akasema, haya yote nimeshika tangu.
Akasema hayo yote nimeshika, twende.
Yesu aliposikia hayo akamwambia,
Yesu aliposikia alimwambiaje?
umepungukiwa tuna neno moja bado.
Mpe huyo. Akataja zote kweli?
Amba hakutaja zote.
Hakutaja zote. Akamwambia umepungukia neno gani?
Moja.
Unafikiria ni gani moja imepunguka?
Upendo.
Upendo. Alitaja Sabato kwa hizo amri zake.
Hakutaja.
Waislamu takbir, takbir. Yesu ametaja amri zote, ameruka Sabato kwa sababu Sabato ilikuwa imekufa wakati wake. Ukisoma Mathayo 19:16, mwingine amekuja amemuuliza Yesu akataja amri zote, hakutaja Sabato. Ukisoma Marko 12:28, Yesu ametaja amri zote, hakutaja Sabato. Isipokuwa siku ya Sabato Yesu alikuwa anaivunja. Kwa sababu gani? Kwa sababu Sabato ilikuwa imekuwa unajisi kwa ushahidi wa maandiko. Mwalimu ngapi? 1:13 Isaia, tufunge kazi. Ilikuwa ishaharibika na Yesu alipokuja akaikaribu mambo yake. Andiko la mwisho 1:13 Isaia. Hebu isome. Isome.
Msilete tena
Ehe, ndio hiyo. Msilete tena matoleo batili.
matoleo batili.
Sikilizeni andiko. Msilete tena matoleo ya ubatili. Twende. Twende mwalimu haraka haraka, time hiyo kuswali. Msilete tena matoleo ya ubatili.
Inasema
Ndio.
msilete tena matoleo ya ubatili
Ndio.
mwenu, kuzikanyaga nyua zangu.
Ndio.
Msilete tena matoleo ya ubatili, kufumba chukizo kwangu.
Ehe. Ndio.
Mwezi mpya na Sabato,
Mwezi mpya na Sabato ni chukizo kwa nani?
kuita manukato.
Hapo imetosha. Pointi yangu nishaipata. Mwezi mpya na Sabato ni chukizo kwa nani? Mpe mic. Mwezi mpya na chukizo na Sabato ni chukizo kwa nani?
Kulingana na hapa inasema Sabato.
Sabato ni chukizo kwa nani?
Lakini hapo mwalimu, kuna kitu sijaelewa kidogo.
Hiyo lakini sasa imetoka kwa Ibilisi. Yesu anasema katika Mathayo 5:36, maneno yenyu kuwe ndio ama hapana. Ukizidisha hapo unasema imetoka kwa Ibilisi. Kwa hiyo wewe useme ndio ama hapana. Andiko iko wazi kwamba Sabato ni chukizo. Sasa sisi Waislamu hatuwezi tukafuata chukizo.
Okay.
Ndio sababu nikakwambia katika Isaia ishatolewa. Yesu alipokuja hakufuata, alikataa. Ndio alipoulizwa amri ikakutolea andiko tatu. Moja Luka 18:18, ya pili Mathayo 19:16, ya tatu nimekutolea Marko 12:28. Alipoulizwa kuhusiana na amri alitaja zote akaruka Sabato.
Ukisoma Mathayo 12:1, wanafunzi wake walifanya kazi siku ya Sabato na ilikuwa imeharamishwa. Ukisoma Yohana 5:1, Yesu aliponya mgonjwa siku ya Sabato, bi maana walikuwa wameiacha Sabato.
Sasa mwalimu, nilitaka Isaya ukanikataza.
Ndio. Ndio.
Wewe umenisomea na ulinikataza.
Ndio. Mimi nimekusomea kwa sababu hii.
Tumesoma.
Kwa nini nimesoma?
Sasa mbona unataka ile tusome ile ambayo nilikuwa nataka tusome ndio hii Sabato bado.
Ngoja, kwa sababu ni hii, kwa Isaia ilikuwa imekatazwa. Kwa hiyo Isaia ndio alikuja mbele kabla ya Yesu. Bi maana kwamba kama Yesu angekuja aifuate, tungejua Isaia muongo. Kwa hiyo kwa sababu imekatazwa, Yesu asingefuata, ndio maana mimi nilikusomea.
Sasa
Ama wewe niambie baada ya Isaia imekubaliwa, ama sivyo Waislamu? Mtu baada ya Isaia alishika Sabato na hakuna ushahidi. Isipokuwa idha nudiya lisalati min yawmin Jumaa. Ile baadaye ni siku ya Ijumaa, 61:9 funga kazi, tufunge kazi pale. 61:9 tufunge, tunaenda sala. 61:9 Qur'ani.
Nasema kwamba 61 ukianzia 9 inasema 61 inasema ya kwamba
Twende 9. Ndio. 61:9 Qur'ani. Hiyo ndio imebaki. Waislamu wasali kila siku na siku ya Ijumaa ndio siku yao kubwa. Waislamu takbiri. Lakini Sabato ni najisi, ilitolewa, Waisraeli walifanya makosa, Mungu akawafanya kuwa manyani. Si hatuzifuata siku watu walikuwa manyani. 61:9 Qur'ani, sura Juma aya 9. Ama 62, sio 61, 61 sura Saf.
62 inasema kwamba 62 inasema kwamba kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
62 sura Juma. Ndio. Twende.
Inasema ya kwamba enyi mlioamini, enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa, nendeni upesi katika nendeni upesi na mkamtaje Mwenyezi Mungu
Enyi mlioamini. Siku gani? Siku ya Sabato ama Ijumaa? Twende. Subiri. Kwa hiyo iko aya, sisi tusali siku gani?
siku ya Ijumaa.
Ijumaa. Ndio siku yetu kubwa. Siku zingine tunasali lakini siku kubwa Ijumaa. Mambo ya Jumamosi tumewachia wale walikuwa manyani. Wewe ukitaka kufuata manyani ni yako. Sisi tunafuata Mungu ambaye anasema siku ya Ijumaa. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Kesho unapata nafasi uje. Sababu nimeona ni msabato na sabato ni wabishi. Wewe sijui kwa nini si mbishi.
Sasa mwalimu, ni vile hujanipatia nafasi.
Wewe unakunywanga chai?
Maana kuna fungu mingi,
Nafasi nimekupea. Waislamu jameni, huyu si nimempea nafasi anazungumza sana.
kuna nafasi mingi,
Na handle kwa njia nzuri na kusikiliza. Huwa nakupea masikio yangu. Nimekusikiliza sana ama ni uongo? Si alikuwa ana explain, mimi nangoja namaliza ndo naongea. Sasa hiyo wewe naona umenisingizia. Haya, tufanye hivi. Kesho nikupee extra time. Unasemaje?
hamna shida.
Utakuja?
Lakini kesho
Na usidanganye, sababu najua Wakristo akikaa hapa siku ya kwanza, siku ya pili hawarudi.
si hivyo mwalimu, acha nikuambie ukweli.
Utakuja? Ndio.
Kesho wakati kama huu nitakuwa natayarisha
Utatoka mapema. Mimi najua utakustaki Sabato kukuti hapa. Maana kukukuta hapa kulingana na sheria Sabato akae hapo mpaka Sabato ishe. Kila kitu anapelekewa pale. Soda anapelekewa na straw na kila kitu, hata protini. Waislamu takbir.
Allahu Akbar
Inshallah muhadhara utaendelea kesho. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
wa barakatuh.
Sawa, inshallah mwenye 150 tuletee hapa kamilishe hesabu.